Imenidondosha mtaani na huku nimekuja kukutana na mwanadada ambaye anafanya vizuri kupitia series mbalimbali, lakini series moja kubwa ambayo wewe utakuwa unamfahamu kupitia hiyo ambayo imemtambulisha vyema ni series ya Kombolela. Anatambulika kama Asha Manga. Umaarufu wake kuanzia mtaani inawezekana ndio sababu tosha yeye kumpatia platform ya kufika huko kwenye maseries ambapo sasa hivi tunamtazama kwenye platform mbalimbali zikiwemo DSTV na sehemu zingine pia vile vile. Mengi sana tutajua kutoka kwake, namna ambavyo anaishi mtaani, lakini pia vile vile story mbalimbali tunazosikia kuhusiana na yeye ziko vipi, ameolewa, familia iko vipi. Mimi naitwa Sharpshooter, nyuma ya kamera yuko Mr. Kawaida, lakini pia yuko Church Master. Mzee ameshika jicho hapo sasa linalomiliki, lakini pia vile vile sound engineer yuko mzee mzima anaitwa Asedi. Mimi naitwa Sharpshooter. Welcome, let's do it. Hapo kuja sehemu za watu bwana, inabidi uje kihekima bwana. Sasa kabla hujagonga unachungulia ndio unakutana na mdogi. Knock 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 knock. Asha Manga.
Nani jamani?
Bwana huyo hapa bwana. Ni sisi hao. Ah, bwana tumemkuta bwana.
Jamani salama jamani, ka mnavamia vamia nyumba za watu jamani, majela.
Habari ya uzima mama. Kwema, tumekuvamia eh? Bwana nakwambia utusamee ndugu yangu. Wewe kuna jela tena?
Haya, karibuni ndani.
Jela tena. Tumalizie tu hapa hapa tu.
Asha.
Nakusikiza.
Asha. Sikiliza Asha. Simuona. Mazingira yanaruhusu Asha.
Kivipi?
Nipe basi japo kidogo advance ya mapenzi yangu kwako.
Advance? Kivipi?
Asha.
Toka hapa. Hivyo hujielewi? Hivi Kobi sioni hata aibu. Nenda basi. Usitafute wala nalipolalia bwana. Una mambo ya ajabu kweli. Nenda.
Asha kinyonge. Eh?
Nenda Kobi.
Niko naye hapa pembeni, habari ya majukumu lakini pia habari ya nyumbani.
Safi vipi?
Safi kwema. Kumbe ukiwaga mtando unakuwa hivi eh?
Kwema naambie. Tunajua tena niko nyumbani.
Sawa sawa. Huu weupe unasababishwa na unywaji wa maji mengi eh? Anacheka.
Hamna hii rangi yangu asili jamani.
Ah, sawa sawa. Maana sasa hivi wadada wengi wamekuwa weupe Dar es Salaam.
Stress na stress.
Sawa sawa. Sasa kwa asiye kufahamu kwa haraka haraka, pengine saizi anakuangalia, lakini labda uaga anasikiaga jina la Asha Manga lakini hajawahi kutazama labda Kombolela, unamwambiaje saizi? Hebu mpe profile yako
Mimi ndo Asha Manga, Asha Manga wa Kombolela. Sina cha kusema lakini nadhani habari zangu wanazo.
kabisa.
Sana.
Sawa sawa. Okay, nieleze maisha yanakwendaje, maisha ya kazi, maisha ya kawaida ya kimtaani. Nieleze utofauti wa maisha aina mbili ya Asha Manga kwenye TV ambayo tunamuona na Asha Manga akiwa mtaani kama hivi. Kuna utofauti gani kati ya watu hawa wawili?
Asha Manga wa kwenye kazi ni kama yule Asha Manga ambaye nilikuwa najulikana kama tapeli ambaye nimesababisha mpaka nyumba ya watu imeuzwa. Lakini Asha Manga ni mama wa nyumbani ambaye anaitwa Aisha Mwerukirwa. Ni mama mwenye watoto watatu, nina mume wangu, ni mwanamke ninayejiheshimu tofauti na Asha Manga aliyecheza kwenye Kombolela.
Sawa sawa. Kuna mtu alinipenyezea stories za chini chini before sijafika hapa. Akaniambia kwamba huyo mtu ambaye unamfuata leo umaarufu wake haukutokea tu kwa sababu ya kazi anayoifanya. Alianza kuwa maarufu toka yuko mtaani. Nikaa najiuliza yani umaarufu wa mtu, kwa sababu hadi kwa Mtogole huko kuna watu wanakufahamu hadi kwa Mtogole huko ambapo ni mbali kidogo na hapa. Umaarufu huu ulikuja kwa staili ipi kuanzia mtaani?
Umaarufu huu ulikuja kwenye kundi ambalo nilikuwa nafanyia mazoezi, kundi la Taniop. Kiukweli nilikubalika sana na wakawa wananikubali, watoto walikuwa wanajua mimi ni msanii. Kwa hiyo mpaka nimefanya kazi sio tu Kombolela, lakini nashukuru Mungu kwenye Kombolela ndio imenipa jina.
Okay.
Lakini siku zote umaarufu nilikuwa nao tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tuzungumzie karakta ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi sana tumeifahamu hiyo karakta ya unagusanisha nyaya. Tunaweza tukasema hivyo watoto wa town. Ni karakta ambayo ulipopewa mwanzo uliwaza kama utaweza kuimudu.
Kwa sababu sanaa yangu iko kwenye damu na ndo kazi yangu. Kwa hiyo wala nilijua tu nitaweza na nitabutua.
Sawa sawa.
Kutokana najijua naweza. Basi nilipokea na nikaipenda na nikasema nitafanya. Na ili jambo lazima lipite. Fresh, kila mtu kakipokea, kapenda nilichokifanya, nashukuru Mungu.
Sasa ni moja kati ya karakta ambazo unaenjoy sana ukicheza, yani huwa unafurahia kucheza ukiwa kwenye karakta kama ile.
Mimi kwa sababu msanii sichagui kambi.
Okay.
Mimi chochote kile nafanya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kiasi cha Asha Manga pengine mtu anamuhitaji kwenye kazi, kumweka labda kwenye series au yani tamthilia au film, kama how much au bei gani ambayo kwako huwa unaitoza au inategemea na sini?
Ni maelewano. Yaani siwezi kusema yani ni kiasi fulani, lakini maelewano baina yangu na mwenye kazi.
Okay.
Unajua kazi ni siri ya mtu. Siwezi kusema nataka kiasi fulani, hapana. Nafanya.
Sawa sawa. Sasa kitu gani kikubwa ambacho pengine labda unakichukia kutoka kwa waongozaji wa hizi tamthilia na film, labda pengine kwako kwa mara ya kwanza ulikutana nacho kama changamoto?
Yaani nikizungumzia, yani kiukweli kwa sababu sanaa nimeanza kitambo sana.
Maarufu ambao hadi sasa hivi umejikusanyia. Kuna watu pengine labda wanaona kwamba kwenye karakta hii hapa akikaa Asha Manga hapo ndo inakuwa tiki. Mtu ambaye anakuwazia hivyo kibiashara ajiandae kwa kiasi gani labda pengine unapomhitaji Asha Manga lazima kiasi hiki kiwe mkononi.
Siwezi kusema ni kiasi gani, ila yeye mwenyewe nitakapokutana naye ndo hapo tutakapozungumza kutokana na kazi na sini ngapi au na roli, yani natembea kiasi gani. Maana siwezi kusema nipe kiasi fulani afu sijajua usika wangu nacheza kama nani. Basi kitu ni maelewano tu.
Sawa sawa. Sasa niambie upande wa familia, una watoto au una mume au bado haujafanikiwa haujafika huko?
Na watoto watatu na mume wangu.
Mashaallah. Sawa sawa. Sawa sawa. Nieleze maisha mtaani, watu wanakuchukuliaje?
Kiukweli mimi yani naweza nikasema mimi kutoka mwanzo nakubalika sana. Na wananikubali, wanajua mwanzo mimi nina nyota ya kupendwa. Yaani napendwa na kila mtu, afu mimi sio mtu wa maneno maneno, kelele, japo niko uswahilini lakini napendana na kila mtu, nacheka na kila mtu. Sijisikie tu kumdharau mwenzangu, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo kila mtu anajua mimi ni msanii, mwigizaji, anajua nini. Yaani wananisupport kila ninapokutana nao. Fanya kazana, safi sana. Kwa hiyo wananipa moto.
Washikaji hao, kampani yako hiyo.
Yaani sana, hamna ambaye anani let down.
Alafu kampani yako yenyewe sinasikia watoto wa tauni. Sikia Asha Manga ni mtoto wa tauni kweli kweli. Wanasema Asha Manga mtoto wa tauni kweli kweli.
Mimi jamani, hamna. Mimi kila mtu ninacheka naye. Yaani kiukweli. Kwa hiyo kila mtu ananikubali, iwe masela, iwe madada mtaani, uswahilini, watu wote napendana nao. Kwa hiyo ndio hivyo, wanapenda kunipa moyo juu ya kipaji changu nilichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi nazidi kukaza, siwezi kukata tamaa.
Sawa sawa. Ukiwa mtaani ratiba zako mara nyingi sana zinakuwaje? Yani kuanzia asubuhi hadi kufikia mchana labda hadi jioni. Ratiba zako huwa zinakuwaje?
Kwa sababu mimi mama nyumbani, huwa napenda kufanya kazi za nyumbani. Nikimaliza mara nyingi mimi sio mzururaji. Mimi napenda kukaa ndani kuangalia TV. Kama nina kazi zangu nitatoka, lakini kama niko nyumbani sio mtokaji. Napenda kuangalia series ndani, nikajifunza vitu vya wenzetu huko nje basi. Kwa hiyo sina mambo mengi kiukweli ya kutoka mara nikazurura nyumba ya jirani, mara nikapiga umbea, hicho kitu hakipo.
Sawa sawa sawa. Niambie wewe umejipangaje sasa? Kwa sababu watu wanazidi kukupokea unajua. Alafu kuna muda watu watatamani waone ukubwa ambao labda pengine uko nao zaidi hapo. Kuna plani gani ambazo umejiandaa nazo au umejipanga kujielekezea wapi kupitia tasnia yako? Malengo.
Kiukweli mimi mpaka sasa hivi bado sijalizika na mpango wa kuwa producer, nikafanya kazi zangu mwenyewe, yani nataka nifike mbali. Yani hicho ndo ninachokitaka. Sio kila siku kufanya kazi za watu.
Hailipi.
Ya, bado sijalizika, nataka nifanye kazi zangu mwenyewe. Basi najua nitafikia malengo.
Sasa tofauti na sanaa unajishughulisha labda na mishe gani zingine?
Mimi nafanya biashara.
Biashara gani?
Nauza dawa za kupunguza tumbo.
Ndio.
Nauza madawa mbalimbali nyingi tu za tofauti, vidonda vya tumbo nini, ndio biashara zangu.
Hapo sasa hivi si ndio wakati wenyewe wadada wanapunguza vitu vya Uturuki.
Vitu vya Uturuki ndo ninavyouza. Vitu vya Uturuki ndo nauza mimi.
Masuala kuongeza labda masuala kuongeza nini maumbile sio?
Yeah.
Au kutengeneza vizuri maumbile.
Ndo biashara zangu kubwa.
Sasa kumbe umejikita na huko pia. Sawa sawa.
Siwezi kukaa moja kwa moja tu nikabweteka nikategemea sana, hicho kitu hakipo.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaendesha familia yako pia kwa sababu ya hizo pia hizo mambo ambazo unazifanya nje ya sanaa.
Yeah, mimi pamoja na mume wangu tunasaidiana.
Sasa kati ya hizi biashara zako na sanaa yako unaifanya, kipi ambacho kinakuingizia zaidi?
Vyote nashukuru Mungu kiukweli nilipofikia. Maana sanaa ya zamani ilikuwa ngumu kiukweli. Unaweza ukaenda kufanya kazi hivyo ukatoka kapa, lakini kuna kitu tulikuwa tunatafuta. Lakini sanaa sasa hivi, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Ukiitwa sehemu unajua kuna malipo tofauti na zamani.
Wanasema kwamba bwana, ukiona mtu anacheza ile style fulani ya kusema kwamba huyu labda ni tapeli au huyu ni mwizi, kuna time inafika hata image yake kwenye jamii inabadilika, yani ile namna ambavyo watu wanamchukulia na kumpokea kama inabadilika. Kwako vipi? Yani kuna namna ambavyo watu labda zamani walikuwa wanakuchukulia hivi, alafu kulingana labda na character ambayo ulikuja labda ukachezeshwa, watu wakabadili mtazamo kwako, wakaanza labda pengine kukuogopa au kukuchukulia kwa namna tofauti na mwanzo.
Kiukweli kuna baadhi ya watu, yani vile nilivyokuwa nacheza kwenye Kombolela walijua ndio maisha yangu. Nilikuwa nafuata sana DM, yani sometimes natongozwa. Yani mtu anaweza akajua ndio maisha yangu. Kiukweli mimi sio maisha yangu, yani mimi sio mtu wa hivyo.
Hii pengine labda kuna athari yote inakuletea kwa familia, especially labda kwa watoto au wadogo zetu.
Kiukweli kama watoto wangu mimi wanajua mama yao kazi yake, mume wangu pia anajua kwa sababu kanikuta kwenye hii kazi yangu na akanipenda kupitia hii kazi yangu.
Okay. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Wasanii gani ambao ukicheza nao wewe una enjoy sana kwamba da nikiplay na yule pale yule inakuwaga ni hatari mno na enjoy kweli kweli?
Mimi na enjoy na yoyote yule, yani sichagui kambi. Yoyote nitakayepewa kucheza naye na anajua basi tutacheza.
Weka tuweke.
Lakini sio yule ambaye ananishusha.
Sawa sawa.
Pendi.
Sawa sawa. Mimi naomba tuitumie nafasi hii saizi hapa. Naomba wape ushauri wa aina tatu, especially wadada wa mjini ambao kwa namna moja ama nyingine wao hawapambani isipokuwa kazi yao wanaamini labda pengine ma sponsors ndio watu ambao wanaweza wakasababisha waishi, wanaishi kwa kutegemea ma sponsors. Wao wanapambana, lakini pia ni mdada ambaye unatumia talent yako. Hebu jaribu kuwahusia wengine, kwa sababu inawezekana kuna mwingine pia anaamini labda wewe pia unapita kwenye hiyo njia kutokana na namna ambavyo labda jina lako linasikika huko kwamba Asha Manga mtoto wa town, mtoto wa town. Kuna jinsi gani ambavyo unaweza ukawashawishi watu wa dada, especially wa dada wa dunia leo wa kidigitali mitandaoni, wajitafutie na wao, kwa wei gani ambavyo unaweza ukawaeleza?
Mimi napenda kuwashauri kwanza, maisha ya mtandao sio maisha. Kama mtu na kipaji chako basi kithamini. Fanya kazi, pambana, kutafuta kazi, fanya. Lakini sio unategemea eti mimi bwanangu bwana producer, ni pale mimi nitaenda tu nitafanya kazi afu una kipaji chochote. Achana na hicho kipaji. Kama hauna kipaji achana na uigizaji. Tafuta kazi ya kufanya. Lakini ukiingia tunaingia, najua utofika mbali kama sio mwigizaji. Basi ndio hivyo. Kwa kinachotakiwa ni tupambane, tufanye kazi jamani. Maisha ya kudanga sio maisha. Alafu wote mnaomjua Asha Manga mnasema Asha Manga malaya. Sina umalaya huo, nadhani mnanielewa. Yaani nadhani mnaelewa. Alafu jina ndo niko nalo na natamba nalo. Na wanaojifanya ndo wenye majina original. Habari wanayo nadhani.
Kwani kuna Asha Manga wangapi?
Wanajijua ambao wanajiita Asha Manga, lakini Asha Manga Kombolela nimetrend. Yaani hilo alitambue. Alafu jina sikulitaka mimi. Jina lilinitaka, yani jina lilinitaka. Na mimi nikalipokea. Kwa hiyo nimetrend. Mimi kijukuu cha Mtume nadhani wanaelewa kwa sababu lawama nazipata nyingi sana.
Kwamba
Mtu anadai jina langu, sijui Asha Manga, sijui nachafuliwa. Mimi sio malaya, wajue kuwa mimi nina mume wangu na nina maisha yangu. Hey.
unahisi kwa nini pengine labda wanakuwa wanazusha story au kuna story nyingi labda zinasikika kuhusu wewe? Unahisi kwa nini? Kwa nini labda? Kwa nini asio mwingine?
Yaani
Mbona Asha Manga? Wanakutakia nini haswa?
huyo kashaishiwa. Cha kwanza akajua kabisa mimi nisha trend, jina lake original ndo nishalipiku, hivyo jina ninalo na ninatamba nalo.
Bwana, swali nilouliza hapa kuhusiana na Asha Manga kwamba inawezekana kuna Asha Manga wengi ni kwa sababu nimeshawahi kusikia jina la Asha Manga, ni moja kati ya wafanyakazi kwenye vituo vikubwa kabisa vya media hapa nchini. Nimeshawahi kusikia hivyo kwamba yupo mtu anaitwa Asha Manga na of course namfahamu. Sasa napata mgagaziko kidogo, kuna tofauti gani kati ya Asha Manga huyu ninayemfahamu mimi na Asha Manga wewe, au kuna kipi ambacho kinaendelea hapa pengine kuwaweka watu sawa?
Kuna utofauti, mimi ni Asha Manga Kombolela, mama ya Kobisi, sijui anaelewa. Kwa hiyo yani mimi nashangaa, yani mtu umie eti kisa jina la Asha Manga. Mimi jina limenitaka mimi na jina nimelipokea. Jina ninalo na natamba nalo na siachi na Instagram yangu Ashamanga_Kombolela, nimemaliza.
Asha Manga yako ilipatikana vipi?
Jina nilipewa na Abduli bosi wangu. Walikuwa wanataka mtu ambaye wanamtaka acheze kama Asha Manga, nikapatikana mimi.
Na labda alikwambia hiyo maana ya manga inamaanisha nini? Au Asha Manga inamaanisha nini?
Mimi kutokana na malalamiko tulikuwa tunayasikia, mimi ikabidi nimfuate siku bosi wangu nikamuuliza, bwana, mimi nasikia malalamiko, maana sio moja mbili tatu, jina umeiba kwa mtu. Bosi alichokisema ili jina mimi nimechukua kwa rafiki yangu huko Mbagala, kipindi hicho alikuwa anasoma, anaitwa Asha Manga. Tulikuwa tunasoma naye. Basi yule dada nilikuwa namuelewa sana yule dada, hilo jina ndio nikaamua kulitumia kwenye story yangu, wala sijaiba jina la mtu. Kwa ile jina mimi nashukuru na trend na Asha Manga fake, Asha Manga Kombolela, niko live.
Lakini umeshawahi kumsikia mtu anaitwa Asha Manga wa EFM?
Mimi nimekuja kusikia baada ya kazi, nilikuwa nafanya kazi kwenye Kombolela ndio nikaambiwa hey, ile jina ile, afu pia kuna mtangazaji wa FM anaitwa Asha Manga. Hai, kumbe. Basi sawa, mimi nitaandika Ashamanga_Kombolela.
Haujawahi kumtafuta labda kwa namna yoyote, au yeye kukutafuta wewe labda inakuwaje hapa hii Asha Manga, Asha Manga?
Tunasikia tu vineno vya chini chini tu, wanafuata kina director, wanaulizwa maneno ya chini chini tu ndo tunayasikia sikia.
Wanaulizwa kwamba
Asha Manga kaiba jina lake, mimi jina nimepewa na jina nikalipokea kwa moyo mmoja.
Jina limenitaka, jina sikulitaka.
Bwana Asha Manga, hayo majina bwana tuchanganye yako wako wawili, lakini mimi hadi sasa hivi hapa mimi naweza nikaamini kwamba wewe ndo Asha Manga. Sasa sijajua Asha Manga wa FM naye atakuwa na yeye pia kutuaminisha kwamba inawezekana bwana wewe hilo jina au ni mtu ambaye alikukabidhi wewe jina labda ndo amelitoa kwa Asha Manga wa EFM.
Sio kweli jamani.
Eh?
Bosi wangu
Alikwambia huyo rafiki yake wa utotoni aliyecheza naye ni yupi?
sio Asha Manga yeye. Uko Mbagala enzi hizo.
Sasa tutamtafuta Asha Manga, lakini
Ah, sawa wenyewe mtakavyoona. Lakini mimi Asha Manga underscore Kombolela.
ikitokea kwa mfano akakuomba labda pengine uache kulitumia hilo jina, yeye akakuomba au akazungumza naye kibusara, unaweza ukaliacha?
Jina sikulitaka. Siwezi kuliacha, yani jina ninalo, jina natamba nalo, na jina sikupewa na yeye, jina nimepokea. Maana unaweza ukaingia Instagram ukatafuta kina Asha Manga ukawapata wengi sana. Au ukawatafuta kama Zuhura Rashidi unawakuta wengi sana. Kwa ndo hivyo, jina limeshanipokea, jina linanitaka na mimi nimelipokea.
Bwana ndugu yangu, kama mazoezi sasa yamekuwa mechi, au sio bwana? Niko na Asha Manga hapa kama unavyomsikia. Kama wapo wengine unawafahamu, basi leo niko na Asha Manga ambaye anasema ndo mwenye jina lake. Ndugu yangu, leo katika siku ambazo nimeenjoy ni leo. Ukisikia mazoezi yamekuwa mechi ndo kama hivi. Inawezekana kuna Asha Manga wengi sana ambao unawafahamu, lakini leo niko na Asha Manga ambaye yeye anasema ndo mwenye jina halisi la Asha Manga, japokuwa alikabidhiwa enzi hizo na rafiki yake. Ulikuwa unasema kwamba
Ili jina nimepewa na bosi wangu kupitia series ya Kombolela, alimwandisha Asha Manga na akaniona mimi Asha Manga. Yes, huyo Asha Manga anafanana na huyo aliyemwandika. Kwenye story huyo anafaa kuitwa Asha Manga. Kwa hiyo jamani, mkae ukijua jamani wa Tanzania. Fake ina trend kuliko original, nadhani wanaelewa.
Bwana, hiyo ni mpya. Fake ina trend kuliko original. Kuona maanisha yako ni fake ndio maana trend.
Yaani imetrend sana fake, alafu original.
Sasa bwana, kama kuna lolote la kumalizia ndugu yangu, kwa kampani yako, kwa lolote la kumalizia kwa watoto wa town wote, kuna sehemu gani ambao unaweza ukawapa sasa hivi wadada wa town wote wote?
Mimi nawapenda jamani wadada wa mjini. Asha Manga nipo na nitazidi kuwepo. Mtarajie mazuri, kuna mambo mengi soon mtayaona katika sinema zetu, mtaona kwenye media tofauti tofauti. Sijui mnaelewa jamani, mambo maresh nawapenda na nyinyi akina Asha Manga original nawapenda sana. Asha Manga feki nimezungumza. Sina neno.
Tumalizie hapa, director kule amenikumbusha Mr. Kaja anauliza tattoo eti imegharimu kiasi gani?
Tatu yangu imegharimu 85,000.
Sawa, tumeandika nini hapa?
Haya, nimeandika majina ya watoto wangu.
Sasa nikajua majina ya shemeji.
Hapana.
Shemeji kwa nini umeandika?
Wanaume kama pazia tu. Linafunga next linafunguka.
Si unaishi naye baba mtoto?
Hata kama haijalishi naishi naye, lakini siwezi kumwandika kwenye mwili wangu. Sijamzaa.
Kama pazia. Kwa hiyo baba mtoto ukifika kama unasogeza tu.
One day sasa kaachana naye. Kaja mwingine tena nitaandika wanaume wangapi kwenye mwili wangu?
Watu wanaandika kwa mapenzi.
Mapenzi hayo sina, yani mapenzi ya kitoto. Mimi mtu mzima
Kwa hiyo katika vitu ambavyo huwezi kuja kuvifanya ni kuchora jina la mwanaume.
kabisa.
Waliochora wanawaambiaje?
Salamu zenu nyinyi mliochora majina ya wanaume mpaka leo mmeachwa. Hamna maajabu yoyote. Achieni biashara hizo jamani. Mtachafua chafua miili yenu na kuipiga pasi.
Sawa sawa. Na kwa upande wa sisi vijana wa kiume ambao wanachora majina, tunachora majina ya wapenzi wetu labda pengine.
Sasa mimi humo siwezi kuingilia. Labda nyinyi wenyewe baba yenu.
Maanake umesema wanaume ni mapazia na sisi.
Na nyinyi pia mjifunze vile vile, andikeni watoto wenu, wa mama zenu wazazi inatosha. Ya baba zenu.
Huo ni ushauri wa mwaka kutoka kwa Asha Manga. Sawa sawa. Wape neno la 2023.
Nawapenda jamani, mtegemee mazuri. Asha Manga sio maraya. Asha Manga ni dada mstaarabu mwenye mume wake na watoto. Kwa hiyo hivyo yani mkae mkijua, hata mtu akinichafua mimi anazidi kunisafisha.
Kwenye Instagram unakupataje?
Underscore Asha Manga underscore Kombolela. Jamani narudia tena, Asha Manga underscore Kombolela. Nimemaliza.
Ndugu yangu, tumepata kibarua cha kumtafuta Asha Manga mwingine tena, ambaye ni mfanyakazi wa EFM au sio bwana, na hili limekuja kutokana na ile ambalo tumekutana nalo kwa Asha Manga wetu ambaye anasema fake huwa na trend kuliko original. Nataka tumtafute pia Asha Manga wa EFM ambaye analalamika kuhusiana la inasemekana kwamba analalamika malalamiko ya chini chini kuhusiana na jina lake kutumiwa na Asha Manga wa Kombolela ambaye ndo tuko naye hapa, star wetu wa mtaani, au sio bwana? Ili kubalance story tutamtafuta iwe jua iwe mvua na tutampata. Hii ni Star Extension, tulikuwa maeneo ya Tandale huku, lakini hii operation bado inaendelea. Huu ni msimu wa kuhakikisha tunawamaliza mastaa wetu ambao wanafanya poa kupitia series wote. Nyuma ya kamera yuko Mr. Kawaida, lakini pia yuko Mr. Chuchu, lakini pia sound engineer sawa kama tulikuwa na Mr. Sidi.
Kuna mdudu amening'ata, yani hata sielewi mwenyewe nasikia maumivu.
Kuna kitu unanificha.
Dada anakuficha nini? Nakwambia kuna kitu kimening'ata hata sielewi sasa jamani. Sina hata ninachokuficha mimi. Hey, mambo zenu jamani, mko poa? Naitwa Asha Manga Kombolela. Instagram yangu napenda kutumia ashamanga_kombolela. Jamani, leo Star Extension wamekuja kuniona huku, kuja kunioji mawili matatu. Asanteni, nashukuru sana. Pia msiache kusubscribe Star Extension jamani, mnagonga like yenu pale kama kawaida. Hello, fake ina trend kuliko original, nadhani mnaelewa.
Hii tuitumie.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.